I had a dream. I got everything I wanted.
Wallahi design naumwa na kichwa zi. Like, it's so alarming. Gosh. Tell me why I slept at 8 p.m., 8 p.m. kama mtoi, like sleeping, sleeping. Unajua ile kulala sile. And I woke up at 8. Those are good 12 hours, but the hell, bado nasikia tu sijui aje, naumwa na kichwa. Ndio hiyo homa. Hey, I've done mara moja, I've done Celestamine, I'm taking cetirizine because of the sinuses and I'm sneezing too much. And you to what are they called? To allergy. But now ni 12. It is 12. My head is like do, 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 do. I've tried to get some rest. Nimefunga macho, siwezi lala juu nishalala 12 hours. So ile tu kufunga macho, nimekunywa coffee. Guy. Wow. But anyway, Saturday. Naangalia 12. Vyombo ziko hapa. Actually, I'm in the kitchen, so vyombo zinaningoja hapa. I have to also cook lunch. Sasa ningekuwa job, ati naenda job, like lazima nikuwe job. Nimeandikwa ati lazima tu niamke niende job. Guy, Jesus. Oh, but homa, hii hata sijui kama ni homa. Ushaanza kushuku kitu saa kweli ni 'cause nimekumbuka nani anaitwa aje huyu msee, mkurugenzi. Kweli mi udu? Kweli mi udu? Anyway, hata sijui nacheka nini. Kai, nacheka nasikia huko ndani hivi tu tu tu. Alafu na feel ni kama niko na ulcers. Sijui ushaikula. I've eaten good breakfast, but hata sisikii taste, so sijasikia utamu hiyo breakfast, but na feel ni kama nasikia kupuke, nasikia ni kama nachomeka hapa kwa tumbo, na feel ai, sijui na feel aje. Kai, sasa nasikia kupuke, nashindwa okay na puke nini. But anyway, so na tumbo yangu imebloat. Ai, Jesus. Anyway, nilikuwa nimesema leo nitapika cupcakes. Nimetoka nje, nimebuy dawa, I'm like hakuna baking powder. Tena nitoke nje tena. Oh, no thank you, Z. So what I'll do, I'll make cinnamon rolls. So wacha nioshe vyombo. Nifanye nini ingine? Nioshe vyombo, nipikie watu hii food. Nyumba nao tutaclean tu baadaye tukifeel better. If I feel better, I will make cinnamon rolls. If not, another day, another blessing, which feels like, guy.
Guess what? I took a nap, woke up, did the utensils, made the kids food, and I'm feeling better. So anyway, turned to make cinnamon rolls. Yay! Yay! Cheki, hadi na feel energetic, but bado naumwa na kichwa. Trust me, kukuwa mtu mkubwa lazima tu kwetu, sijui aje. But anyway, I'm feeling a bit better. I have the energy. Na feel at least imepungua pungua, si vile nilikuwa. So yep, we can do the cinnamon rolls. I hope zitatokea hapo. It's actually my first time to do cinnamon rolls. They did them back in school, I think 2019, when I was a student in baking. Hata si 2019. Sheesh, kaimi ni mzee. 2018. Yeah, 2018 when I did baking. So we're just gonna, you know. So tufanye. Bye, swear, walai walai, sidhani kuna feeling mbaya kama ya kukuwa na homa mbaya. Unaona kwanza ukijua unapata homa, manze, kaa wewe si mtu wa kukimbilia madawa, just do Celestamine. Acha na macetrizine, sijui mani. Celestamine is juu mimi nilianza na cetirizine ati oh, you know, I'm just coughing, you know, I just na sneeze sana ni nini, so ikufishe hizo maalaji alafu I'll get back. Nimekunywa cetirizine, nothing. Nimekunywa 7 C's, I mean hiyo labda tu ina boost immune, but nikasema leo I have to take Celestamine. Tell me why I take Celestamine at around 11 and now it's currently 13.
33 na feel better 'cause hapa nilikuwa na feel, sijui nilikuwa na feel aje, mapua nilikuwa nimefungana, though nimechanganyisha na mara moja na nikakunywa pia cetirizine nyingine 'cause at this point as sitaki advice ati oh hizo dawa sijui nini zi. Zi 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 zi. Guy, hadi na feel joto, kuna baridi, it's actually drizzling but na feel joto. He, alafu sisikii njaa, na feel tu tamaa ya kitu tamu guy. Nasikia kukula cornflakes hivi. Nasikia kula ka pizza, niko tu like Na watu aki mnipatie kazi, kama kuna mtu anaweza niandika job manze, just anyway, nitakuwa self-employed very soon, so sheesh. So these are the ingredients I'm gonna use to make my cinnamon rolls. Filling iko kando because for the filling I use margarine. Okay, we're also gonna use margarine here. Oops, I forgot. So we're gonna use margarine as well. So this is 1.5 cups of flour. Then this is 2.5 tablespoons of sugar. Then you're gonna use an egg, depending on your batch. Kama unataka kutoa batch kubwa, definitely use like 1 to 2 eggs. Mi hata I think nitatumia half or none, si lazima nitumie. Then this is yeast, half cup of milk. Then this is butter, Prestige, Blue Band, anything. So nikimaliza ni nini ni nini, the filling is not here. So the filling ndo utaanza sasa kutumia cinnamon and butter and the brown sugar, or just whatever sugar you have in the house. Yep, so let's begin. Cinnamon rolls, cinnamon rolls. Anyway, yeah. So we're gonna begin by putting our milk, which is half a cup. Then go in with our sugar. Usiweke yote. Sugar inasaidianga sana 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 kufanya yeast iproof haraka. So we're gonna go with our sugar, mix it, mix it, mix it. Then yeast, I've told you guys I'm not making a batch kubwa. So for the yeast, we'll just put half a teaspoon. So this, we're gonna put half a teaspoon. So half a teaspoon ni hapo. Yep, half a teaspoon. Mix it. Kuna wale wataeka tu kila kitu pamoja, yeast, the flour, the nini. But this is my way. I'm used to making mahamri like this, nini nini, so this is my way of doing it. Then we are going to cover it with a cloth. You can put cling film, you can put a plate, but it cover na cloth. Then we're gonna leave it for around 10 to 15 minutes. Alafu nitaonesha vile inafaa kuwa ikikaa. Kama haitakuwa ikikaa hivyo, jua yeast yako imekufa. Your yeast is not alive, it's dead. So it's not gonna do the work vile inafaa, okay? So it's 15 minutes later. So it's supposed to look something like this. So unaona kuna venye hiyo yeast imeproof proof. Huku you can see huku. Yep. So you're good to go with your whatever. Sasa nitaekelea wapi? Okay, acha tuweke hapa. Sasa go in with anything you want to go in with.
So I'll go with my eggs. I didn't want to put eggs, but for just kidogo tu, watu unaweza weka half an egg for this recipe. Si lazima uweke a full egg. Mix, mix. Go in with your flour. Mix, mix. At this point, you have to start kneading it. Now, unakumbuka ile remaining sugar. We'll put it in our butter. Hivo. Give it a quick mix. This is melted butter, just like 2 tablespoons. Haya, kazi ya kuknead sasa inaanzia hapa. Knead it vizuri. If you have to put it on a surface, uikande vizuri, please do that. Because kneading, unajua si kubonda bonda tu ati hivi. Kneading, you have to knead the dough, you have to feel it, okay? I've kneaded my unga for at least 10 minutes. Unaona si sticky how we started. So I just put a bit of flour and the unga is looking fine, not sticky on the hands anymore, not sticky on your working surface. And that's how you know your unga is done. So tuichukue. Oops, hizi imechota wapi? We take the unga, place it in a bowl or just somewhere. Then once more, we are now gonna cover it for at least an hour. So kama kuna vitu za kwenda kufanya, go do them, blah blah blah. After an hour, come back, itakuwa imeproof. Okay, wacha hata niifunike na kitu ingine. We are going to use cling film. So we leave it for at least an hour to allow it to proof. Then we'll come back and do the roll. Sawa? So I'll show you tukirudi vile itakuwa inakaa.
1 hour later, my unga ilikuwa imerise at least kidogo. Now we make the rectangle. Then we're gonna pour melted butter. Like that. I don't know how much. Told you this is my first time making the rolls. I think unaangalia tu na macho ama kama una follow recipe itakwambia. Then we're gonna sprinkle this mixture of sugar and cinnamon like that. Wow. Oh, mautamu. Yeah, I think that's enough. Naona iko poa, iko mob, iko sawa. So once that is done, wacha tuoshe mikono. Hands are clean. We are going to cut. You can use the knife. Naonanga watu wengine wanatumia thread. But hizi wacha tu to cut. Ama kwanza ni roll. Yeah, we first roll. Ama ni okay, tufanye to roll kwanza ama tukate. Wacha to roll kwanza, inakaa easier. So we roll vizuri ama wacha tukate. We kata like that. Like that. Hii pizza cutter inakatanga vizuri, si kama kisu. Like that. Oops. Like that. Then like that. Then after that, oh, after that we are gonna roll them. This is our final outcome. So zimetokea 1 2 3 4 5 6. But twingine ni tudogo kama kanikadonyele guy. This is gonna be for the last one. So aki sijui kama tunafaa kukunja hii kitu iende huku chini ama we just leave it like that. Hebu we learn together. So yep. Again, leave it for another like 10 to 20 to 25 minutes to rest. Inayo unafaa upike ile siku uko na makazi za kufanya, so that when in a rest you're doing something else, in a rest you're doing something else. So again, we cover it and leave it to rest. Then we'll come back and bake it for around, hizi ni cinnamon si uchafu, for around 25 to 30 minutes at 180 degrees Celsius. Aya, tupatane papa hapa. Bye. It's after 20 to 25 minutes, I think 20 minutes. So these are how the rolls look. Mkono kahoma. So hivi ndo zinakaa guy, aka kanaanguka. Yeah, zimeproof kiasi yake. So yeah, tutaziweka kwa oven. I decided kuzifinya tu kidogo to remove the extreme air. Yep, ndio hizo aka ni kadogo. Anyway, so now we put them in the oven. I already preheat my oven. We put them for approximately 20 to 25 minutes. Alafu tutakam kuziangalia. So out straight out the oven. This is how our cinnamon rolls came looking like. Hii ni yenye tukikata iliharibika haribika. Mnakumbuka? Yep. But still it counts. So tuzieke, we do the Blah blah blah. What is it called? Hiyo kumwagilia cream and all. Yep, zinakaa tamu kai. Cheki. Yay.
Moto.
Ni moto? Eh, si nimekuambia ungoje upoa. Ona aka kashachukua. Anyway, this is yours, baba. Wacha ikae hapo ipoe. Eh? So we are gonna my God.
Dog.
Ooh la la.
Oh la la.
Ooh la la.
Oh la la. Maini.
Wallahi ile utamu iko hapa. Gosh. Look at those cinnamon rolls. Hey, wow. We are not perfect, but we did them right. They're actually very soft, soft, soft. Let me show you an example. Aka kanakata nikate, but ni soft. Yeah, so this is how they came out. I know we are gonna be better, know how to make them a bit, hii part ikwe intact. But so far, so good.